Karibu katika Watch-list ya pili. Mimi ni Kelvin Kagambo na niko hapa tayari kwa ajili ya kukupa listi ya movie 10 kali unazoweza kutazama weekend hii au sasa hivi ukimaliza kutazama hii video. Na kwa kawaida tunafanya hivi kila Ijumaa, kwa hiyo usisahau kusubscribe ili tuwe tunakukumbusha au tunakujulisha kila tunapoweka video mpya. Na ikitokea umependa movie yoyote kati ya hizi, tuambie kwenye comment au tupigie kwa namba tulizoziweka kwenye description, tutakusaidia kuipata. Namba 1, Yesterday.
This was my last gig. If it hasn't happened by now, it's like a miracle.
Miracles happen.
Movie hii inamhusu Jack Malik, mwanamuziki chipukizi ambaye kimsingi hakuna anayetaka kusikiliza muziki wake. Lakini siku moja Jack akiwa anaendesha baiskeli yake, anavuka barabara, anarejea nyumbani, ghafla dunia nzima inakumbwa na blackout. Yani tuseme umeme unakatika dunia nzima kwa sekunde 15. Lakini umeme unaporudi tu, Jack anajikuta yupo katikati ya barabara. Anagongwa na gari na kupoteza fahamu. Anazinduka akiwa hospitali na kugundua kuwa ajali imemng'oa meno ya mbele, lakini pia anagundua kwamba dunia nzima hakuna mtu anayekumbuka kuhusu bendi maarufu ya muziki ya The Beatles. Turahisishe hivi. Kwa mfano, upoteze fahamu, alafu unapozinduka unagundua hakuna mtu yeyote anayekumbuka kuhusu Diamond Platnumz isipokuwa wewe peke yako. Unakumbuka kila kitu, kiki zake, wanawake aliopita nao na nyimbo zake zote ulizokuwa unazifahamu. Sasa Jack Malik anatumia fursa hiyo kwa kujifanya nyimbo zote za The Beatles ni za kwake. Matokeo yake anakuwa star mkubwa na ghafla maisha yanabadilika. Sasa ustaa wa kuokota namna hii utampeleka mpaka wapi? Ukitazama Yesterday utafahamu zaidi. Namba 2, Buried. Movie hii tangu inapoanza dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho inamuonesha mtu mmoja tu akiwa amezikwa ndani ya jeneza kaburini. Sasa ilikuwaje? Movie inamhusu Paul, Marekani anayefanya kazi nchini Iraq. Anazinduka na kujikuta ndani ya jeneza amefukiwa kaburini akiwa na simu na tochi ndogo. Anapovuta kumbukumbu anakumbuka mara ya mwisho akiwa na wenzake walivamiwa na magaidi. Wenzake wakauawa na yeye alipigwa na kitu kizito akapoteza fahamu. Mara anapokea simu kutoka kwa mtu anayejitambulisha kama mtekaji. Anamwambia kwamba amemfukia humo na atamtoa ikiwa tu atalipa dola za Kimarekani milioni 5, sawa na zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 11, pesa ambayo Paul hana wala familia yake haina uwezo wa kuwa na pesa kiasi hicho. Lakini anapomueleza mtekaji kuhusu hili swala, mtekaji anamwambia awasiliane na serikali yake ili imsaidie kupata hizo pesa, vinginevyo ataendelea kukaa kwenye kaburi mpaka atakapokufa. Paul anawasiliana na serikali ambayo inamwambia kwa sera za serikali ya Marekani haziruhusu kufanya mazungumzo ya kulipa ransom na mtekaji. Badala yake watakachosaidia ni kumtafuta na kwenda kumwokoa. Lakini ubaya ni kwamba hakuna mtu anayejua Paul amefukiwa wapi. Lakini pia simu anayotumia kuwasiliana nao inaweza kuisha chaji muda wowote. Na isitoshe kaburini hakuna hewa ya kutosha kumfanya mtu aishi kwa muda mrefu, jambo ambalo sasa linafanya Paul atafute njia za kwake mwenyewe za kujiokoa. Sasa atafanyaje? Na je, atafanikiwa kutoka au huo ndo utakuwa mwisho wa maisha yake? Namba 3, Ex Machina.
Hello.
Hi.
I've never met anyone new before. Have you?
None like you.
Ex Machina inamhusu Caleb, programa anayefanya kazi katika kampuni kubwa ya internet nchini Marekani. Movie inaanza ikimuonesha Caleb akiwa ameshinda shindano linalofanyika ndani ya kampuni yao. Na zawadi ya shindano hili ni kwenda kuspend wiki nzima na CEO wa kampuni hiyo katika jumba lake private lililoko nje kabisa ya mji. Lakini anapofika huko, Caleb anagundua kuwa yeye hakuwa mshindi, bali alichaguliwa tu kwa ajili ya kwenda kutumika kumfanyia majaribio roboti aliyetengenezwa na bosi wake ambaye kimsingi ana uelewa wa zaidi ya binadamu. Kwa hiyo bosi wake alitaka kuona namna roboti huyo aitwaye Ava anavyoweza kuingiliana na binadamu wa kawaida. Lakini matokeo yake Caleb na bosi wake wanajikuta kwenye matatizo makubwa wakiwa wenyewe katika jumba hilo baada ya roboti kuwachezea akili kama Delila alivyofanya kwa Samson na kuwachanganya wote wawili. Namba 4, Age of Adeline.
Lived a normal life until one cold winter night in 1935, when something incredible happened. From that moment, she would never age another day.
Katika hii movie, Adeline ni mwanamke ambaye alipata ajali ya gari, kisha baada ya hapo umri wake ukasimama, kwa hiyo akawa hazeeki.
Yaani umri alioishi duniani ni zaidi ya miaka 100, lakini muonekano wake ni wa miaka 29 tu. Hivyo ili kuficha siri yake anakuwa akiishi kwa kuhamahama miji na kubadilisha majina na taarifa zake muhimu. Yaani kwa mfano anaweza kukaa Dar es Salaam akifahamika kama Adeline, kisha baada ya miaka 6 akahamia Dodoma na kujiita Shilole. Sasa akiwa amehamia San Francisco anakutana na mwanaume ambaye wanapendana. Mapenzi yao yanakwenda mbali kiasi kwamba mwanaume huyu anaomba ampeleke Adeline kwa wazazi wake. Adeline anakubali, lakini anapofika huko Adeline anagundua kuwa baba mzazi wa huyo mwanaume aliwahi kuwa mpenzi wake wa zamani na aliwahi kumchumbia kwa ajili ya kumwoa. Kitakachoendelea baada ya hapo chote kipo ndani ya filamu. Namba 5, Bye Bye Man.
He's real.
If you say his name, or even think it, he'll come for you.
Bye Bye Man ni dubwana ambalo ukilifahamu hutakiwi kulitaja wala kulifikiria, na ukienda kinyume na hivyo basi linakuletea mapicha picha yatakayokufanya ujiue. Movie inaanza ikionyesha wanafunzi watatu wa chuo wanaokwenda kupanga katika nyumba ambayo iko mbali kidogo na campus. Hapo kuna Elliot, mpenzi wake Sasha pamoja na swaiba wake John. Katika nyumba hii Elliot anagundua kitabu ambacho nje kimeandikwa usifungue. Anafungua, lakini tena anakuta kurasa imeandikwa usisome. Lakini kwa sababu ya udadisi anafungua na kusoma jina la Bye Bye Man, na tangu hapo dubwana hilo linaanza kumuinda kwa kumletea mapicha picha. Issue inakuja ni rafiki zake wanaona amebadilika, na wanapomuuliza tatizo ni nini anashindwa kuwaambia kwa sababu nao wakishafahamu wataanza kuwindwa na Bye Bye Man. Sasa je, atafanikiwa katika hili? Namba 6, Nairobi Half Life. Mwasi, kijana kutoka Kenya vijijini, anaishi na wazazi wake huku akiendesha maisha kwa kuuza CD za movie za kizungu. Lakini ndoto kubwa ya Mwasi ni kuwa mwigizaji mkubwa wa filamu. Akiwa kijijini kwao, kuna wasanii wanakuja kufanya onesho la maigizo. Baada ya onesho, Mwasi anamtafuta msanii mmoja na kumwomba amsaidie kuwa mwigizaji. Jamaa anamwambia itawezekana kama utanilipa pesa ya kukusaidia na utakuja mjini. Mwasi anafanya hivyo, anamlipa pesa yote aliyokuwa nayo, kisha anapewa maelekezo ya akifika mjini Nairobi atamkuta wapi. Siku anayokwenda mjini anakutana na jamaa, lakini jamaa anamkataa na kujifanya hamjui kabisa. Kwa hiyo kuanzia hapo inatakiwa Mwasi atafute namna ya kusurvive na kupigania ndoto yake katika jiji kubwa Nairobi ambalo hana ndugu wala mtu mwingine yoyote anayemfahamu. Atawezaje? Namba 7, Kubo and the Two Strings.
If you must blink, do it now.
Movie inaanza ikimuonesha Kubo, mtoto wa miaka 12 na mama yake wanaishi katika mapango wakimkimbia adui yao mkubwa, shetani aitwaye King Moon. Wakiwa mapangoni, mama yake anamsimulia story kuhusu marehemu baba yake Kubo ambaye alikuwa ni samurai alivyouawa, na kuhusu Kubo kutolewa jicho na shetani King Moon alivyokuwa mtoto mchanga. Pia anamuonya kwamba hatakiwi kwenda nje ya pango wakati wa giza kwa sababu King Moon anaweza akamkamata na kumtoa jicho lililosalia. Siku moja Kubo anagundua kijiji kilichopo karibu na pango lao, kijiji ambacho kina sikukuu maalum ambayo watu wa kijiji hicho huwarudisha ndugu zao waliokufa na kuzungumza nao usiku. Sasa kwa sababu Kubo hajawahi kumuona wala kuzungumza na baba yake, anataka kutumia sikukuu hii kufanikisha jambo hilo ambalo linafanyika usiku, muda ambao adui yake King Moon ndio hutumia kumtafuta. Swali ni je, atafanikisha au atakamatwa na adui yake na kuchomolewa jicho lililobakia? Namba 8, Always Be My Maybe.
Hey!
Hi, Marcus.
Yeah, hi, Sasha. Hi. Hello. Hi.
Long time.
Yes, very long time. What's up?
Sasha Tran!
Mr. Kim!
You're like our own Asian Oprah. How much money do you have now?
He's serious.
Oh.
Movie hii ni ya mapenzi na comedy. Inamhusu Sasha na Marcus ambaye walikuwa wapenzi tangu watoto na mapenzi yao yalivunjika mara tu baada ya kufanya ngono kwa mara ya kwanza na kila mtu akaendelea na maisha yake. Miaka 16 baadaye wanakutana wakati Sasha akiwa mpishi mkubwa na maarufu katika migahawa mikubwa, huku Marcus akiwa ni msanii katika bendi uchwara ya muziki ambayo inapiga kwenye baa za mtaani, lakini pia akimsaidia baba yake kazi ya kupaka rangi. Taratibu wanaanza kuhisi ni kama watu wanaotakiwa kurudisha mapenzi yao, lakini ubaya ni kwamba kila mmoja tayari ana mpenzi mpya. Watawezaje? Uzuri wa movie hii sio tu kwamba ni ya mapenzi, bali ina vichekesho kibao vya kuvunja mbavu tangu mwanzo hadi mwisho. Namba 9, Alita: Battle Angel.
In the presence of evil.
She is threatening the natural order of things.
Alita inaonyesha maisha katika mwaka 2563 ambapo mwanasayansi Dr. Ido anaokota roboti mwanamke aliyeharibika. Dr. Ido anamchukua na kwenda kumrekebisha, na anapozinduka Dr. anagundua kuwa roboti huyu amesahau kila kitu kuhusu maisha yake ya nyuma. Hivyo anaamua kuishi naye kama mwanaye. Hata hivyo, kumbe Alita ni roboti mwenye uwezo mkubwa wa kupigana aliyetengenezwa kwa ajili ya mashambulizi na anatafutwa na wanaomiliki, jambo ambalo sasa linamletea matatizo Dr. Ido na kupelekea sasa Alita apambane kumsaidia Ido pamoja na kujisaidia yeye mwenyewe. Namba 10, Upgrade.
I'm looking for the guys who murdered my wife.
Movie hii inamhusu Gray, fundi gereji katika miaka ya mbele. Siku moja akiwa na mke wake katika gari linalojiendesha lenyewe, wanapata ajali. Kisha watu wanne wanawavamia, wanamuua mke wake na yeye wanamjeruhi kwenye uti wa mgongo, na tangu hapo anapooza. Lakini katika kuhangaika kutafuta matibabu kwa muda mrefu, anakutana na Aaron, mwanasayansi ambaye anamhakikishia kuwa ana tiba inayoweza kumsaidia inayoitwa STEM, ambayo ni chip inayounganishwa na ubongo wake na kufanya apone, na sio tu kupona bali pia awe na nguvu zaidi ya binadamu wa kawaida. Gray anakubali kwa sababu anahitaji kupona ili kuwatafuta wauaji wa mke wake. Anawekewa chip na kupona, na baada ya hapo sasa anaanza kazi ya kuwatafuta waliomuua mkewe. Lakini anapofikia mwisho anagundua kuwa mauaji ya mkewe yalipangwa na mtu yule yule aliyemletea dawa ya kupooza. Sasa kwa nini alifanya hivyo? Itazame Upgrade. List yetu imekomea hapo kwa leo. Kama kwa bahati mbaya utakuwa umeziona movie zote tulizozitaja au hakuna ulioipenda au hujui pa kuzipata, tuambie kwenye comment au tupigie kwa namba ya simu tuliyoandika kwenye description, tutakupa msaada. Mimi ni Kelvin Kagambo, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wenzako ili mfaidi kwa pamoja. Asante.